Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na usajili wa mchezaji kutokea katika nchi ya Burkina Faso ambaye anacheza nafasi ya kiungo mshambuliaji. Hapa tukienda kumwongelea Stephan Aziz Ki. Stephan Aziz Ki ameweza kuvigonganisha vilabu ambavyo vinashiriki ligi kuu Tanzania bara, Simba Sports Club pamoja na Yanga Sports Club, ambapo kwa nyingine Stephan Aziz Ki uwezo ambao ameweza kuonyesha kunako mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu basi yameweza kuvifanya vilabu hivi kuweza kuhitaji huduma ya mchezaji huyu. Kwa upande mwingine ifahamike, Stephan Aziz Ki ameitumikia klabu ya soka ya ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast. Na kwa upande mwingine mchezaji huyu tunaona katika kipindi kwa ambacho ameitumikia klabu hiyo kunako mashindano ya kombe la shirikisho msimu basi amecheza michezo 8, amefanikiwa kufunga magoli 4 na ni miongoni mwa wachezaji ambao walionyesha performance ya hali ya juu kunako mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa story iliyopo ni kwamba mchezaji Stephan Aziz Ki ameweza kutua katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya kukamilisha usajili wake, na taarifa zinadai kwamba mchezaji huyu ametua kwa siri sana, kwa sababu ukiangalia ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine ameweza kuvutiwa na soka la kibongo, na taarifa zinadai kwamba huenda klabu ya soka ya Simba ndiyo ikamtangaza, lakini vile vile kuna taarifa zinadai kwamba Yanga Sports Club na wao pia watakwenda kumtangaza, kwa sababu Stephan Aziz Ki alivyotua Tanzania haikufahamika kwamba anakwenda timu gani, kwa sababu ukiangalia taarifa za awali ni kwamba zinadai klabu ya soka ya Simba imeweza kupeleka ofa nono kwa ajili ya kumsajili mchezaji huyo, ambapo ofa hiyo ambayo ilitolewa na klabu ya soka ya Simba ni kwamba Simba wameweza kuahidi kumlipa shilingi milioni 23 kwa mwezi, ambapo fedha hizi ni sawa sawa na dola 10,000. Lakini kwa upande mwingine ifahamike mshahara ambao Simba wamemwahidi kwa mwaka ni mshahara milioni 276. Kwa hiyo Simba inavyodaika kwamba watamsajili kwa kandarasi ya miaka miwili, kwa hiyo atavuna milioni 552 kwa miaka hiyo miwili ndani ya kikosi cha Simba. Na hela ya usajili, yani fedha za usajili, Simba wameahidi kumpa milioni 644 kwa miaka miwili, kwa maana kwamba kwa mwaka mmoja Simba watamlipa fedha za usajili ni milioni 322 sawa sawa na dola 140,000. Na kwa ujumla mchezaji huyu ukijumlisha mshahara pamoja na hela ya usajili atapokea bilioni 1.2 fedha taslim za Kitanzania, ukiweka kando yale marupurupu, yani posho, bonus. Kwa hiyo kwa upande mwingine mchezaji huyu atavuna fedha nyingi sana ndani ya kikosi cha Simba. Lakini kuna taarifa za awali pia zinadai kwamba klabu ya soka ya Yanga Sports Club nao pia wameweza kupeleka ofa nono kwa mchezaji huyu. Lakini siku ya jana tumeweza kushuhudia mchezaji huyu akifunguka yeye mwenyewe na kusema kwamba anakuja Tanzania, lakini kwa upande mwingine klabu ambayo atakwenda kuisajili basi kipindi cha usajili ndipo kila kitu kitawenda kuwekwa wazi. Lakini kwa upande wake anaamini timu za Tanzania ni timu kubwa na zote zimeweza kuvutiwa huduma yake. Kwa hiyo kwa upande wake Stephan Aziz Ki yupo tayari kujiunga na miamba yote ile itakayoonyesha nia zaidi. Kwa hiyo kwa upande mwingine hii inaonyesha kwamba Simba kwa ofa ambayo wameiweka, basi mchezaji huyu ameshawishika kujiunga na klabu ya soka ya Simba kwa mujibu wa taarifa ambazo tumeweza kuzinasa, kwa sababu hata ukimsikiliza bwana Ahmed Ali katika kipindi cha mahojiano na Sports Arena aliweza kuulizwa kuhusiana na usajili wa Adebayo, akasema kwamba dili la Adebayo limekufa. Akaulizwa kuhusiana na Stephan Aziz Ki akasema no comment, akimaanisha kwamba dili hilo lipo na Simba wanahitaji huduma ya kiungo huyu fundi Stephan Aziz Ki kutokea katika nchi ya Burkina Faso. Kwa hiyo kwa upande mwingine taarifa za ndani kabisa ni kwamba Aziz Ki ametua katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya kuja kukamilisha usajili wake. Sasa haijajulikana ni wapi anapokwenda kwa sababu timu zote kwa sasa tunaona zinafanyiana umafia, kwa maana kwamba kila timu inaweza ikapeleka ofa, lakini mchezaji anapokuja huenda akasajiliwa na timu nyingine. Tumeweza kuwashuhudia baadhi ya wachezaji wakitua katika viunga vya airport Na mara wakifika tu pale wanadakwa chap na timu nyingine. Kwa hiyo kwa upande mwingine, endelea kukaa nasi kama hujasubscribe, subscribe kwa sababu tutakujuza in and out kuhusiana na mchezaji huyu Stephan Aziz Ki, ni wapi alipoelekea mara baada ya kutua Tanzania. E bwana, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na maoni haya. Je, na Stephan Aziz Ki akicheza timu gani ataweza kushine ama ataweza kuonyesha kiwango chake zaidi? Je, acheze Simba ama acheze Yanga? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.